Baba Mungu wetu, ulisema kizazi kilichozaliwa jangwani hakikujua habari za Mungu wa baba zao. Ilibidi Joshua aliyepokea kijiti kutoka kwa Musa awakalishe kwenye mji fulani unaitwa Gilgali, awaeleze mambo yote, awaeleze maagizo, maagano na Mungu wa baba zao. Pale ndipo walipotahiriwa, walielekezwa mambo mengi kwa wanaume, kwamba walitahiriwa pale na mawe yaliyokuwa yamepondwa pondwa pale, yamegongwa gongwa, kuwekewa kama makali fulani, tunaita mawe gume gume, ambayo sio rahisi sana, hayakufanyika kwa uzuri zaidi. Ilikuwa ni maumivu makali kwa wanaume. Kwa hiyo kurudi kwa Mungu, kufanya vizuri kwa Mungu hakuna urahisi. Ni kujitoa, ni kuiachia pamoja na maumivu. Ni kwamba naacha ya kwangu, nabeba haya ya Yesu ambaye ameniita. Na jana nilisema mimi sasa naitwa uzao wa kikuhani. Watoto hawa Bwana, niseme nini mbele zao? Ni pando ambalo umelipanda kwenye kanisa hili, ambao wengi wetu watakuwa ni viongozi wa makanisa, viongozi serikalini. Naomba Bwana wakafanye vizuri kokote waliko, kwenye maofisi wakaonekana ni watofauti kuliko hawa walioko wapagani. Na waweka wakifu kwako, na watoa kwako Bwana, uitahiri ile mioyo ya nyama na mioyo ya roho wawe safi. Mungu uliyenisimika Gongo la Mboto, natamka baraka kwao, natamka Bwana ongezeko kwao katika mapito yao Bwana, wakatoboa, wakaenda, wakasonga mbele. Yale wayache, wala wasinungunikie hayo, maana Mungu hujawacha. Ukasema Ibrahim, wewe na uzao wako nimeubarikia, wale ambao watakulaani nitawalaani. Hawa wawe uzao uliobarikiwa na watoto wao na kazi zao na maisha yao yote. Walikotoa ni kikubwa, mawazo yao si ya kawaida. Bwana, mimi nimebarikiwa, nimejisikia vizuri. Wa mbinguni, Mungu aliye hai, uwatembelee kwenye nafasi wanaofanya kazi, waongezewe nafasi, vyeo. Lakini vyeo hivi Bwana, sisi wasilemewe navyo, wahakikishe wana ibada na wewe, hakikisha wana kuabudu Mungu katika roho na kweli, ili ulimwengu ujue kwamba hawa sio wa kawaida, ili ofisi ile ionekane hawa watu sio wa kawaida, hawa ni wadada tofauti na wadada wanaowafahamu duniani. Urisha kamaira kurubusikike. Jambo hili kwao lisiwe hasara, maana wako waliofanya kazi kubwa katika makanisa, lakini Bwana imekuwa ni hasara, wanafanya na mambo ya dunia tofauti. Lakini wasiwe hawa Bwana. Naomba Frank, Phineas nao wengine wakafikiria pia kuongeza, kupanua maongozi, kuweka katibu kwa ajili ya mambo makubwa ya Mungu. Bwana, tunaachana mchana huu au masaa haya, tutapoendelea Bwana, tuendelee kufahamiana vizuri zaidi. Ni katika utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu Na wote tuseme amina. Sasa mimi wakati tutakapokuwa somewhere nitakuwa nampa mkono mmoja mmoja. Si nyinyi maharusi mnatembea tembea na kutupa mikono wakati wa baraka yenu, na mimi ni bwana harusi nitakuwa natembea tembea kwenye nimpe mkono kila mmoja, usitoroke, uendelee kubaki.